Astrology, akampa kule na elimu mbalimbali. Alipowateremsha hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala akampa Adam elimu ya nini? Ya mwongozo. Kwa maana elimu hizi mbili, kupewa kwanza Adam na kupewa kwanza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake nini? Vijana mnisikilize vizuri. Unaweza ukadhani mambo haya unayaelewa, huyaelewi. We nisikilize mimi, mambo haya we huyaelewi. Usione mbona anazungumza mambo tunayajua, we huyajui haya, na utajua mbele kwamba we huyajui. Ili dini hii ya Allah iweze kusimama, iweze kutawala, ikawa ni lazima binadamu awe na elimu ngapi? Awe na elimu ya mazingira na elimu ya nini? Ya mwongozo. Na peke yake aya hizi ni ushahidi. Allah alipompa Adam elimu ya mazingira, palikuwa na Adamu wawili. Mwanzo Allah ameumba Adamu wawili? Hapana. Ameumba Adamu huyu huyo huyo mmoja, akampa elimu ya mazingira, na huyo huyo mmoja akampa elimu ya nini? Ya mwongozo. Adamu huyo huyo mmoja, hakukuwa na wawili. Adamu huyo huyo alikuwa na elimu ya mazingira, na Adamu huyo huyo alikuwa na elimu ya nini? Ya mwongozo. Vyote alisomeshwa Adamu mmoja, hakukuwa na Adamu wawili. Na kwa sababu hii maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotangulia waliutawalisha Uislamu katika zama zao. Uislamu ukawa juu. Leo tunasoma history namna Waislamu walivyotawala mpaka dola za Ulaya. Dini hii duniani ikawa na heshima kubwa. Kadri siku zilivyokwenda zinakwenda, kilichoharibiwa, now get attention, naanza sasa. Kwa maswahaba elimu ya dini na mwongozo walivyovitumia vilisaidia dini hii kutawala. Wazungu hawa tuliwatawala sisi. Ukisoma history wameandika wenyewe wazungu. Wewe leo unaweza ukasema labda si kweli. Unaweza ukasema si kweli. Tariki Abdul Aziz amewakuta wazungu Spain hawaogi, hawavai viatu. Wewe kijana wa leo haingii. Amewakuta wazungu Spain, Portugal hawaogi, hawavai viatu, elimu ya viatu haijawafikia. Robert Briffault, The Making of Humanity, anasema they were in a dark age, wako katika zama za giza, hawajui kusoma, hawajui kuandika, hawajui kuoga. Kwao wao maji hayana kazi, wamefundishwa kutumia maji. Na Waislamu walipowatawala wazungu, wazungu ndio wakajua kutumia maji. Na nisikia vizuri eh? Wamekutwa hivyo hawajui, kwa sababu Waislamu walikuwa na elimu ya mazingira na walikuwa na elimu ya mwongozo kabla. Elimu hizi mbili kuwa pamoja ziliwapa nguvu ya kuutawala na kuongoza ulimwengu. Wakatawala. Lakini kadiri siku zilivyoenda, sisi Waislamu tukaanza kufanya makosa. Makosa yale yanaendelea mpaka leo, yanaendelea mpaka kwenu ninyi vijana.
Makosa, a grave mistakes wamefanya Waislamu. Makosa yale yanaendelea zama hizi, sasa hivi nazungumza, yamefika kiasi cha kutisha. Yale yaliyofanya Waislamu wa mwanzo watawale tukayawacha, leo sisi tunatawaliwa, leo sisi tunanyonyorwa. Ninyi mtalalamika habari za NECTA zitakwisha lini? NECTA haiishi, kwa sababu leo hata huyu mama madam, nasikia Dar es Salaam mnamwita madam. Haya, jalia leo madam kaondoka, atakuja madam mwingine atafanya haya haya, na mtaandamana hivi hivi, naye ataondoka, atakuja madam mwingine, mtaandamana hivi hivi. Kwa nini dhiki, unyonge wenu utaendelea? Utaendelea kwa sababu makosa katika suala la ilmu bado yanafanyika mpaka sasa. Ninyi vijana nataka muyajue haya, muanze kuyarekebisha. Wazee wetu sisi hatuwezi kuyarekebisha, ninyi mnaweza kuyarekebisha. Jamii ya Kiislamu ikaanza upya kwa kusahihisha makosa haya katika swala zima la ilmu. Moja ya kosa kubwa katika swala la ilmu Waislamu wamefanya ni kutokujulikana lengo la kusoma, lengo la ilmu. Kwa nini wewe unasoma? Why? Kwa nini unasoma? Ninyi vijana mnasubira, nisikilizeni vizuri, mnasubira. Dar es Salaam hapa wako watoto wanaamka saa 10 awahi daladala, saa 10 awahi daladala, halijajaa. Atakwenda shule, atakuta mwalimu wa zamu ameamka, jana alikula wali wa pilipili, kaamka mdomo unawasha, atamkuta mwalimu wa zamu kala pilipili, hajajibu, atachukua viboko, atachukua viboko. Nisikilizeni, fikira ngumu. Baba yake naye nyumbani atajinyima, atalipa ada mamilioni ya ada, atalipa milioni 1, milioni 2, atajinyima, kajumba akaendelei. Idil Haji inakuja, nguo za sikukuu hamna, ama anunue nguo za sikukuu ama usiende form 1 Januari. Mwanangu, tutakula sikukuu hivi hivi, nikisema nikununulie na pilau ipikwe, Januari huanzi form 1. Mzazi anajinyima. Katika kujinyima kunafanyika subira kubwa. Hamna kula vizuri, hakuna kulala vizuri, hakuna mambo chungu nzima hayaendi, mamilioni ya hela mzazi analipa. Wewe kijana unavumilia bakora, unavumilia matusi, eh? Miaka yako 7 unamaliza primary, miaka yako 4 unamaliza sekondari. What is the purpose behind? What is the motive of your struggle in learning? Una nia gani? Haya yote baba yako anakukusudia nini? Na we mwenyewe kuvumilia yote haya unakusudia nini? Motive, msukumo wa ndani ya moyo wa kukusukuma wewe kuvumilia viboko, baba yako naye kujikamua mapesa, kuvumilia daladala. Nini kinakusukuma? Nini kinakusukuma? What is the motive behind all this struggle? Tunakwenda wote. Jiulize sasa hivi, jiulize. Jiulize. Mimi niko Mivumoni, niko Mtambani, niko Ubungo, niko wapi? Kondakta ananitukana, ananisukuma, kesho tena nimo, kesho tena nimo. Nikimaliza O level napumzika kidogo, naanza A level, pilika hizo hizo.
Nikimaliza na kwenda university nako pilika hizo hizo, mara lecturer kakukata maksi, una wasiwasi wa kudisco. What is the motive? Kinachokusukuma wewe kuvumilia yote na kufanya juhudi yote ni nini? Hapo ndiko liliko lengo la wewe kusoma. Na mistake tuliyofanya Waislamu na sisi nasi, lengo la kusoma na kuvumilia yote haya ni kupata maisha mazuri ya anasa na sio kutawalisha Uislamu katika jamii. The first mistake, grave mistake. Naeleweka vizuri eh? Allah angejalia tukatengeneza thermometer, kitu kama thermometer cha kupima nia za watu, nia za vijana kwenye kusoma. Wewe unapigwa bakora, kesho upo bakora, upo adhabu ya kichulachula, upo uvumilivu wote huu, nini lengo lako? Tukapata ka thermometer tukakutilia kwa pani, sio ka temperature, kanapima nia. Tungekimbia Ubungo, walimu wangekimbia wote, tungekuta ni materialism: gari nzuri, nyumba nzuri, mme mzuri, mke mzuri, pesa mfukoni, laptop, na tusingekuta nia ya kusimamisha dini, labda kwa mmoja ama mmoja na nusu. Baba yako naye tukampima, mzee, tumekuja mapesa unalipa ada milioni 1 laki ngapi, na mwanao unampa hela ya kula shule. Hebu na wewe baba tukupime, unajikamua jipu uchungu la mapesa, unakusudia nini? Tukamwekea kathemometa ketu, huko nako tungekimbia. Makusudio yake yote ni mtoto asome, aje kuwa waziri wa nishati, awe fisadi, tufaidi, awe analeta mapesa kwa mibabake, analeta mapesa naye ana nia hiyo. Kwa hiyo anawekeza maisha mazuri, mtoto maisha mazuri, wewe na baba yako na mama yako mwenye nia dini hii ya Kiislamu itawale, pengine tungepata mmoja wawili na robo. Si mnanielewa eh? Wale maswahaba wa mwanzo na wale waliofuatia wa mwanzo walisoma dini hii itawale basi, na ndio maana ilitisha, ilitisha ikatawala kweli. Walikuwa hivyo, anampeleka mtoto kusoma, hana lengo lingine, mtoto huyu asome, akisoma vizuri dini hii ifanye nini? Itawale. Awe na gari, hana gari, hana nini, Uislamu utawale. Lengo la elimu kwa Waislamu lilipotolewa, mwalimu wetu mnamjua Dar es Salaam hii, mwalimu wetu Bwana Hashim Saiboko maarufu eh? Mwiteni, mwalikeni kama mimi mlivyonialika, mwalikeni Saiboko wakati anafanya kozi yake ya masters alifanya research, na moja ya kipengee alichokifanyia research ilikuwa ni lengo la elimu. Amewauliza wanafunzi wa Kikristo, akauliza na wanafunzi wa Kiislamu. Alikuja kutuambia nimeogopa. Alituambia seriously, anasema mabwana, tusipofanya juhudi dini inakufa, dini inakufa. Katika Wakristo aliowahoji, 80% ya Wakristo walimweleza tunasoma tutawale.
Mimi, si unaniuliza mimi? Mimi nasoma nipate elimu nije kutawala. Mkristo mwingine anasema mimi nasoma nipate elimu nije kutawala, Ukristo uwe juu. Na katika Waislamu waliowahoji 94% walimwambia tunasoma tuje tuishi vizuri, wala si kutawala, tuje tuishi vizuri. Waislamu wanasoma waishi vizuri, pilau sana, biriani sana, taalabu yani. Akasema nimeogopa. Vijana, kama hili ndilo lengo liko katika vichwa vyenu, ndio mnafikiri namna hii, lipo katika vichwa vyenu, baada ya muhadhara huu natarajia mtaanza kubadilisha mwelekeo. You have to change direction. Sinaeleka vizuri? Change direction. Kosa Waislamu wamefanya, wanaendelea kulifanya. Bahati mbaya hata wanazuoni wa kidini, sio ninyi sasa, wanazuoni wetu wa kidini tunaowaamini watatuongoza katika dini, na wenyewe leo wanasoma dini wapate maisha ya luxury. Luxury. Shekhe anaishi peponi hajafa. Zile struggle anazizungumza kama tarehe. Maswahaba chapati moja siku nne, Allahu akbar, takbiri. Sahaba chapati moja siku ngapi? Siku nne. Ni history. Yeye mwenyewe kisha fakamia tambi, sharifu, glasi za juisi, anapiga mbwewe tu. Sahaba chapati moja siku nne. Bee. Wakati mwingine analia, anasema mtume wa Allah analala chini kwenye mkeka, kwenye mkeka. Yeye mwenyewe ana godoro futi 8, ana viyoyozi vitatu, na hayuko tayari kulala kwenye mkeka dini iende, hayuko tayari. Uongo kweli? Dini, ilmu, lengo lake limeondoka mahala pake. Elimu sasa ni nyenzo ya binadamu kupata a luxury life. Mimi nasafiri sana bwana, Sheikh Waziri anafahamu. Nchi yote nazunguka. Siku moja nani anatoka Kasulu, Kasulu Kibondo hapa. Nani anatoka Kasulu Kibondo? Usione aibu, si kwenu. Sasa unaona aibu kwenu wewe, kwani unatoka Dar es Salaam? Wewe si Kasulu? Unajidai wa Dar es Salaam. Sasa mimi sio Kasulu, mimi natoka Unguja. Unguja wapi wewe? Kuna kijiji kimoja kinaitwa Kitagata, kiko baina ya Kibondo na Kasulu. Walinialika kwenda kuwatembelea. Sasa yule amiri wao akapata tabu sana. Sasa anakuja shehe, godoro gani atalalia? Shura hiyo, godoro kwanza. Kila lililoletwa lilikuwa gumu. Shehe alalie hili. Godoro likapatikana. Shuka atatandikiwa shuka gani? Watu wakapiganisha kila shule shuka ikiletwa maua yake si mazuri. Basi watu waka brainstorm. Sasa yule amiri anasema, mabwana, Mi huyu mtu namjua, haya yote mnahangaika, mtakuja shangaa, mnapoteza muda, namjua. Lakini Mtume amesema kuwakirimu wageni. Huyu bwana anayekuja takrima yake huyu bwana si hivyo. Safari moja tulikuwa na Sheikh Saim, anajua tulikolala. Takrima yake bwana si hivyo. Basi kila akiwaambia wale wanaleta macomplication, chumba katayarishwa, maua, plastiki, nini. Sasa mimi ninafika pale, nakaribishwa chumbani, nakitazama, namwambia ndugu yangu, wewe bwana vipi tena? Sasa nimewaambia bwana, labda uambie wewe. Nikasema wewe waache. Tumeswaliisha msikitini, wageni wengine wa kijijini wako msikitini, isha imeisha, tumezungumza, kumaliza tu. Kwenye mkeka pale nikajilaza, begi langu likawa mto, nikaanza na kukoroma. Sheikh alala wapi? Huyu hapa. Hapa. Chini. Ukumwambia kama tumeandaa, kakataa. Sasa chukua picha hii, watafute wanazuoni leo, utamwalika mahala hapa atakuja. Piga picha, utamwalika mahala hapa aje? Haji. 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 Tafutie hoteli, Midland Hoteli, self contained. Kutoka hotelini hatua tatu ndani ya gari. Hata kama msikiti ni kuvuka barabara, umvushe na gari. Dini imefika hapo. Yule anayetazama naye anakwenda kusoma madrasa, anavimba kusoma ibtidaia, anasoma mutawasitwa, anasoma thanawi, lengo lake yote naye akifanikiwa kumaliza mtamkoma, hafungishi ndoa laki, haziki laki, na kumpeleka aache cha nyumbani, mtafute na usafiri, na kama kumlaza hoteli first class atafanya kazi yenu, kama hamtaki mwacheni. Ndo hali imefika leo. Kadiri shekhe anavyopanda daraja hapatikani, anakuwa ghali. Anayesoma dunia luxury, leo anayesoma dini luxury. Wote wawili hakuna mwenye nia ya dini hii kusimama. Ninyi vijana, this is a time for change, not reform, a total change. Let us change. Let us change our concept towards education. Lengo la Allah kumwelimisha Adam mazingira na kumwelimisha Adam mwongozo, vitu vyote vitumike, dini hii itawale. Yaliyobaki yote ni matokeo, yote ni matokeo, sio msingi wa elimu yenyewe. Yote ni matokeo. Nimeeleweka vizuri eh? Mistake ya kwanza hiyo, lengo la elimu halieleweki. Na ninyi vijana ni muhimu mlielewe. Mkilielewa masomo yenu yote yatakwenda katika channel ya kulifikia lengo, kuutawalisha Uislamu katika jamii. Tumeelewana vizuri eh? Sisi ni Waislamu. Allah anasema yaone, yaoneni makafiri. Allah anasema yaoneni makafiri, yanakula kama anavyokula mnyama. Yaoneni makafiri, yanakula kama anavyokula mnyama, kama manyama, yanakula kama manyama. Taakuluna kama taakuluna nam, yanakula tu. Siku moja nilitoa kazoezi kadogo darasani. Mi mwalimu, nikisema darasani msishangae tena, mi sio muadhiri, mi mwalimu.
Miaka 25 na shika chake. Mwaka 80 walikuwa wapi? Unacheka, najua kile kicheko kimeshanipa jibu. Ulikuwa bado akhera. Most of you mwaka 80 bado akhera. Mimi nashika chaki. Siku moja niliwapa ka classwork wanafunzi wangu darasani. Tunakula ili dash. Nilijua swali litakuwa gumu, litachukua muda. Wakajipinda dakika 2 wakamaliza. Tunakula ili tuishi. Kila naileta natia vema vema vema. Nikaona wote wamepata, na ni kweli tunakula ili tuishi. Sasa nikaona muda wa kipindi bado. Haya, chemsha bongo ya pili, maana nimechoka, appetite ya kusomesha sina. Nisiposomesha akija mkaguzi akanikuta na bwabwaja itakuwa kesi, niwape classwork, mimi nikae mbele nisinzie. Kale kaswali nikageuza. Maana kwanza sasa tunakula ili tuishi. Nikakageuza tunaishi ili dash. Kila aliyeleta kosa. Kila, na mimi nilijua mapema hawa wote wanakosea. Kwa sababu kuna mmoja alikuwa anafanya hewani. Anafanya, yani anachukua swali la kwanza, tunakula ili tuishi. Tuishi. Nikajua wameshakosea. Sasa tunaishi ili tule. Kosa, tunaishi ili tule. Wakakosa darasa lote. Wakanambia sasa umetuchanganya ustadhi. Hebu tuwekee wazi, tunaishi ili iwe nini? What is the purpose of our life? Kama sio kula. Ndivyo vijana, ndivyo mmesomeshwa hivyo. Mnaishi ili mle na mnakula ili tuishi. Ukiamka unakula, unaishi. Sawa? Ukiishi unakula, ni kula. Fakamia chips, fakamia soda, fakamia sijui tambi. Tunadhani purpose ya maisha ni kula. Allah anasema unakula kama yanavyokula manyama, ni kula tu. But you have a special purpose. Dini ya Kiislamu ifanye nini? Kwa hiyo tunakula ili tuishi. Kula is the means, not an end. Kula is the means, not an end. The end is dini ya Kiislamu itawala. Kwa nini unakula? Nakula nipate uhai na nguvu, ili uhai na nguvu viniwezeshe kufanya nini? Kwa hiyo kula sio mwisho, kula ni mchakato. It is the process, not an end. It is the process. Na Allah amesema kulu washrabu halalan tayyib wala tusrifu. Kula, kunywa, kula. Lakini lengo la kula sio kupiga mbwewe. Be, nimeenjoy wewe. Hii parachichi. Hii parachichi. Huishi hapo. Lengo la kusoma, lengo la kula, lengo la nini? Kukuwezesha wewe dini ya Allah ifanye nini? Itawale. Tulipopakosa hapa, hapa tulipopakosa, dini hii imeanguka na itaanguka na kuanguka mpaka ninyi vijana mtakaobeba mustakbali wa Uislamu kwa wakati ujao, mtakapobadilisha mtazamo wenu juu ya nini? Ya elimu. Mistake ya kwanza imefanyika hiyo. Mistake ya pili ilofanyika ni kugawa elimu. Ni kugawa elimu.
Ninyi vijana lazima na katika jukumu lenu la kusoma muepuke mtego huu wa matwauti wa kugawa elimu baina ya dini na dunia. Epukeni. Moja ya makosa ambayo Uislamu umefanya katika history ni kuchukua mfumo wa elimu usiokuwa wa kwake. Wamechukua mfumo wa elimu wa Kikristo kugawa elimu ya dini na dunia, elimu ya mazingira na mwongozo. Kwa nini havigawiki? Ni ile sababu ya kwanza, palikuwa na Adamu huyu mmoja, alipewa elimu ya nini? Akapewa na elimu ya nini? Elimu hizi zingekuwa mbili tofauti na watu wawili tofauti, na Allah angemuumba Adam Hawa, mmoja angekuwa Adamu wa wapi? Wa mazingira, mwingine Adamu wa wapi? Wa mwongozo. Lakini mithali Adam hawakugawika, elimu zote mbili zimekwenda kwenye kichwa kimoja. Na ndivyo hivyo hivyo kila binadamu wa dunia hii elimu zote mbili ziende kichwa kimoja. Leo tumegawika, tumegawanyana, watu wana elimu ya dini na elimu ya dunia, nalo limepelekea Uislamu kuangamia, Uislamu kufa. Waliosoma dunia dini hawana, na hata ukimwita msikitini, wewe waambie Waislamu leo tuna bwana mkubwa hapa, mgeni rasmi, mheshimiwa mbunge kaja kututembelea, tunaye msikitini hapa, simama uwasalimie Waislamu, mtakimbia wote nyie salamu yake. Salamu alaikum malhamatulullahi mabarakatu. Hajui, hajui, hajui. Mbunge mmoja amesimama, hata ilikuwa ngumu ngumu, kasimama mihirabuni, hamjambo eh? Hamjambo. Sasa Waislamu wanashangaa, akakumbuka, ala, kumbe hamjambo sio salamu ya Kiislamu. Takbir! Hajui, hajui, maskini Muislamu hajui Uislamu. Shekhe naye ukimpeleka kwa wasomi umempa shida, umempa shida. Shekhe wangu mmoja akitusomesha sunna, angalieni mwongozo na mazingira yanavyoua dini. Sunna ya kunywa maji. Muislamu ukitaka kunywa maji unachuchumaa, na ukinywa usinywe kama tarumbeta, unakunywa funda moja, la pili, la tatu, unamalizia. Ndiyo sunna. Akasisitiza, akasisitiza maswali. Vijana sasa wanamuuliza shekhe, nikinywa wima itakuwaje? Kwa nini Mtume kanywa maji anachuchumaa, nikinywa wima hayapiti? Yanapita. Kwa nini nisimame? Kijana akiuliza hivi anataka scientific explanation. Shehe hana, hakusoma ye mambo haya ya science ya nini, anasema ndo hivyo hivyo bwana, faman shaa falyuminu faman shaa falyu'minu, hivyo hivyo. Swali lingine wake, msinisumbue hapo.
Mwingine akauliza, ehe, kwa nini funda tatu? Kwa nini kinywa kama tarumbeta tototoro torotoro nikaweka chini? Kwani tatizo itakuwa nini? Anasema nimekueleweni yote, mnataka kunikebehi, mnanikebehi. Mtume alisema kweli, sayati zamani, utakuja wakati watu watakuwa wanakebehi mashekhe. Jibu alikujibiwa, sinaeleka vizuri bwana. Na mwanya huu makafiri leo unaona wanatumia kuua Uislamu. Tarehe 6, Jumamosi tarehe 6, palikuwa na kipimo.